Yes, mwana michezo, karibu sana ndani ya Mkento Online kusogezea taarifa za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia taarifa mbalimbali za kimichezo za kimataifa. Mwana michezo, taarifa ni nyingi kwelikweli, kubwa zaidi zikihusisha vilabu vikubwa vya hapa nyumbani Tanzania ikiwemo Yanga, Simba pamoja na Azam FC na vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania bara. Sasa mfuatiliaji na mtazamaji wa Mkento Online, kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, basi ni vizuri zaidi, lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe, basi ni wakati wako mzuri zaidi wa kuweza kujiunga nasi na utakuwa unazipata taarifa hizi kwa uzuri zaidi kupitia hapa hapa ndani ya Mkento Online. Kikubwa ni kuhakikisha tu we mwana michezo na tuamini kwa kuweza kusubscribe na kuendelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa Mkento Online ili uweze kupata taarifa hizi kwa kina zaidi. Sasa nina taarifa nzuri kutoka ndani ya klabu ya Young Africans yenye maskani yake pale mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam, na taarifa hiyo ni njema zaidi kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa akisakwa kwa muda mrefu na vilabu tofauti tofauti vya hapa nyumbani Tanzania, ikiwemo Simba ambao walikuwa wanamtafuta kwa muda mrefu. Sasa Yanga wao wanaambiwa katika hatua za mwisho kabisa za kuinasa saini ya mchezaji huyu ambaye anafanya vizuri zaidi katika uga ya michezo kimataifa. Sasa ripoti kutoka kwa mwandishi nguli wa michezo hapa Afrika Mick Junior zinataja kuthibitisha kwamba klabu ya Young Africans ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara imeweza hivi majuzi kupeleka ofa ya kutaka kumnasa ama kuinasa saini ya mchezaji wa RS Berkane, winga huyo, winga mshambuliaji wa RS Berkane. Hapa namzungumzia Victorien Adebayor mwenye umri wa miaka 27 na tayari amepelekewa ofa ya kusaini miaka miwili kunako dirisha hili kubwa la usajili. Sasa unaambiwa kwa sasa Victorien Adebayor yupo tu kwa mkopo kunako AS Garde na anatarajiwa kutua Tanzania mwezi Juni kuungana na wenzie kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri ama kuweza kujiunga na klabu ya Young Africans katika mashindano ya ligi ama ligi kuu ambayo itakuwa inaendelea kutimua vumbi kwa msimu wa mwaka 2024 2025 kwa msimu ujao, kama yatasajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Mwanamichezo, taarifa hizi unazipata vizuri kabisa hapa kupitia Mkento Online kwa sababu ni chimbo pekee la kupata taarifa za kimichezo na kwa uzuri na kwa kina zaidi kama nilivyokuambia. Pia hapa ni sehemu ambapo utapata taarifa hizi. Cha msingi wewe jiunge nasi tu kwa kuweza kusubscribe na tayari moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii kubwa ya Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali.